Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliovundikiwa Mwenyezi Mungu awaungeunge. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na haswa leo tumemkosa mama yetu mmoja, mama wa rafiki zangu, mamake Ibrahim na Umar na Muhammad Bakari na Mahmud kina Mchachuzi. Mwenyezi Mungu atamrahamu huyu mama, amfutie dhambi zake, amtakabalie mema yake, amweke pema pamoja na wema peponi, na walotangulia wazee wetu nao Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu na tuna radhi za mtume wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika kuna mama mmoja yuko Canada, hali yake si nzuri, tumwambie Allahumma rabban nas mudhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta almuafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alama nas'alullaha alkarim rabbal arshil azim an yashfiyaha wa yuafiha birahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin. Maudhui yetu ya leo ni maudhui muhimu katika jamii. Yana umuhimu kwamba maadamu sharia yameyazungumza, tujue hichi kitu kina umuhimu. Wajua serikali, chama, watu waweza kulizungumzia jambo lakini ukaona jambo lenyewe hata halina umuhimu wowote. Lakini Uislamu kwa kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu na sharia yake aloiweka ni yeye Mwenyezi Mungu, hawezi Mwenyezi Mungu kukizungumza kitu au kukielezea kitu ila kina umuhimu ya kile kitu. Twatakiwa sisi binadamu tuelewe umuhimu wake. Nayo ni masala ya arradhaa, kusondesha, au kwa lugha nyingine mwanamke kumnyonyesha kijana mdogo. Haya ni masala Uislamu umeizungumzia kwa kuwa yana umuhimu, tuyaelewe, yana umuhimu tuyathamini, kwa sababu mwanamke kunyonyesha ni faida yake yeye kabla kuwa ni faida ya nani? Ya mtoto. Kuna mambo mengine tuweza tukayafanya ikawa faida unaofaidika ni wewe tu, lakini kuna au wamfaidishia ule umpae au ule umfanyiao. Lakini kuna mambo mengine, haswa mambo mengi katika sharia tulioambiwa tufanyiane, utakuta mwenye kufanya afaidika zaidi kuliko mwenye kufanyiwa. Kwa mfano, ukiangalia kwa mtazamo ulokuwa mfinyo, utaona anayetoa sadaka na anayepewa sadaka, anayenufaika ni nani? Anayepewa. Kwa mtazamo mfinyo, mepewa ule. Lakini ukiangalia kwa mtazamo mpana, yuafaidika huyu mwenye kutoa kisaikolojia kabla kufaidika mwenye kupewa. Sasa arradhaa inaitwaje kizungu? Ha? Breastfeeding. Breastfeeding. Breast ni maziwa.
Yani kulisha au baby feeding. Sasa kule kumnyonyesha ule mwanamke kumnyonyesha iko linao jina kibarawa, au kibarawa kuna kunyonyeshana? Mawele kunyonyesha. Kunyonyesha kuna faida kwa mnyonyeshaji kabla kuwa kuna faida kwa mnyonyeshaji, kwa ule kijana mwenye kunyonyeshwa. Na kwa bakhti yetu sisi Waislamu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwekea wanyonyeshaji wenye kumnyonyesha tofauti tofauti ili kuonesha umuhimu wa kunyonyesha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibahatika kwanza kunyonyeshwa na mamake Amina. Huyu ndiye mnyonyeshaji wake wa kwanza. Na kuna faida ya wewe mama kumnyonyesha haswa mwanao kuliko kumpa mtu mwingine akunyonyeshe, ambao tutajaribu kuzigusia baadhi yake insha Allah Taala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwanza alinyonya kwa mamake Amina na Sayyida Amina binti Wahab binti Abdi Manaf. Mwanzo alomnyonyesha kwanza alibahatika akanyonyeshwa na mamake. Lakini hata kabla ya kufa mamake aliwahi kunyonyeshwa na Thuwaiba. Huyu alikiitwa Thuwaiba al-Aslamia. Na huyu Thuwaiba alikuwa ni kijakazi, ni mtumwa. Sisi unena kiakazi Kiswahili. Mtumwa ni mwanamume, kiakazi huwa ni mtumwa wa kike, ni slave wa Abu Lahab ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyu Thuwaiba alimnyonyesha Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibahatika kwa mamake akanyonya yeye peke yake. Lakini hawa wengine walomnyonyesha wawili, Thuwaiba na Halima, tutakuja kumwelezea. Huyu Thuwaiba al-Aslamia aliwahi kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamnyonyesha na Masruh. Masruh huyu ni mtoto wake mwenyewe Thuwaiba. Wajua kawaida mwanamke si aghlabu kunyonyesha ikiwa yeye mwenyewe hakuwahi kufanya nini? Kuzaa. Shati azae ndo apate maziwa ya kunyonyesha. Na haya tutakuja wakati tukiingia katika kulielezea lile tukio la kunyonyesha. Sasa Mtume swalla sallam alibahatika akawa yeye anyonyeshwe na huyu mama Thuwaiba ana na mtoto amnyonyesha wake mwenyewe akiitwa Masruh al-Aslamia. Kadhalika akabahatika kumnyonyesha na Hamza bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume swalla sallam. Hamza ni ndugu yake babake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini waliwahi ikawa Hamza kwa upande ni ami yake Mtume na kwa upande mwingine ni ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walinyonya pamoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hamza akitaka humuita ami, akitaka humuita nani? Ndugu. Sababu yote mawili aliyakusanya haya. Na katika maajabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa hanyonyi titi la kushoto. Sisi huita maziwa haya mabubu au matiti. Ilikuwa hanyonyi la kushoto. Kwa nini? Kama yeye ayua kuna mwendani wangu mwateni mwatie hili. Alikuwa sana akinyonya titi la kulia. Basi kinyonya la kulia. Kwa hiyo yeye na Masruh na Hamza walinyonya kwa Thuwaiba. Walinyonya kwa Thuwaiba al-Aslamia. Ndiye Thuwaiba al-Aslamia. Hata wakati Hamza alipokufa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtukua binti ya Hamza, baadhi ya maswahaba wakawa wana wasiwasi, huyu mtume ni vipi atamchukua binti ya Hamza amweke nyumbani kwake, na huyu binti si maharimu yake? Kwa sababu wao wajua Hamza bin Abdul Muttalib na Muhammad bin Abdullah bin Abdul. Sasa binti ya Hamza na mtume watakuwa ni manani? Makazan. Watu wajua kizazi, lakini hawajui kwamba kumbe huyu si mtoto wa ami yangu, huyu ni ami yangu haswa kwa kizazi, kwa sababu amenyonyana nani? Na babangu. Yani mtume amenyonyana nani? Na Hamza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, hiya binti min arradhaa, huyu ni mtoto wangu, kizazi chake kwa upande wa kunyonya, mimi na babake tumenyonya kwa mwanamke mmoja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata bahati pia akanyonya kwa Halima binti Abi Dhuaib Asaadia, maarufu sisi huita Halimatu Saadia. Saadia ni kabila hili, Saadia ni kabila hili likiitwa wao katika kabila la Saadia, lakini yeye mwenyewe akiitwa Halima binti Abi Dhuaib Asaadia, yani Halima bintu Abdullah bin Harith bin Saad bin Bakar bin Hawazin, zaujatul Harith bin Abdul Uzza. Huyu ni katika walobahatika kuja kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naye ni hiyo, Mwenyezi Mungu akitaka kukupa jambo hata ukalikimbia, Mungu akitaka kukupa jambo hata ukalikimbia huna budi, na akikuepusha jambo hata ukalikimbilia hulipati. Huyu Halima kama wanawake wengine, wanawake wa mashamba walikuwa kazi yao ni kutunga hayawani, kazi yao ni kazi ya mashamba. Walikuwa mwanamke akizaa huja mjini akatafuta watoto wa kimjini anyonyeshe ili apate ujira. Kama leo utaona wewe kuna wanawake hutoka sehemu za mashamba au sehemu za miji midogo midogo kuja mjini kufanya nini? Kazi ya nyumba ili apate ujira, baadaye usiku hurudi zake kwao kwa mumewe. Sasa na wao walikuwa tabia yao ni hiyo, wakija mjini wakitafuta nani atakaye kunyonyeshewa. Ilikuwa hakuna kazi ya kufuliwa, watu wote walikifua wao wenyewe. Hakuna kazi ya kupikiwa, kila mtu akipika mwenyewe. Watu walikuwa wapendi kula chakula za watu wengine, kila mmoja apenda kula chakula cha mkewe. Yo, kuna watu wameoa hawajaliwa kula chakula cha mke wake, hula chakula cha mfanyikazi. Chakula cha mfanyikazi, nguo avaazo amefuliwa na mfanyikazi, amepigiwa pasi na mfanyikazi, bado kuogeshwa tu na mfanyikazi. Subhanallah. Sasa zamani ilikuwa mwanamke hutoka shamba akaja mjini akatafuta mtoto gani, mwanamke gani amezaa, amnyonyeshe mtoto apate chochote na yeye awe amepata ruzuku. Halima wakaja na wenzake, na huyu Halima, Halima Saadia, huyu ni mamake Shaima. Shaima ndio alikuwa wakati huo Halima amemzaa, ndio atafuta mtoto mwingine wa kunyonyesha. Walipokuja na wenzake, na huyu Halima ikawa kwa bahati amekuja na punda mwanamke Atan, punda mwanamke, punda mwenyewe hawezi kwenda. Sasa watu wamefika mapema, kwa sababu punda wa Halima ilikuwa ni punda goza, zivu, halendi, halishui guu.
Wendani wake wakafika mjini, kila mmoja akaenda akapata mtoto wa kumnyonyesha. Ye akija majumbani tayari watu washatukua, iliyobakia ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akiulizia, akaambiwa kuna mtoto kule lakini hana baba. Ah! Sasa atakaye kunilipa nani? Mtoto huko wa kunyonyeshwa, lakini mtoto mwenyewe hana baba, yatima. Utapata malipo kwa nani wewe? Kazi ya bure, toke huko mpaka huku tena na maziwa uyate huku, utakwenda kumpa mtoto wangu. Sema sitoweza mimi. Akaondoka. Kabla ya kutoka akakaa akafikiria, akasema hata kama hana si sawa, hata mimi nimtukue nimnyonyeshe. Akarudi akaenda tena kumtukua. Alipomtukua Halima azungumzia kwamba nilikuwa sina tabia ya maziwa mingi, lakini ninayo maziwa. Wajua hawanyonyeshi kwamba maziwa mingi, wanyonyesha kwamba ni biashara apate chochote. Asema kumbeba tu yule mtoto na yahisi maziwa namna yanavojaa kwenye kifua changu, utafikiri kuna mtu alikuwa akija akinimiminia. Asema wenzangu wakawa wametangulia kuondoka, mimi nikatukua punda wangu. Asema kumujaradi wa kumpandisha mtume kwenye punda, nimembeba na mimi nimempanda ule punda na yule mtoto, ule punda amekuwa henda, utafikiri yuamkimbilia mtoto wake. Nikawapita wote wale wenzake, wakamuuliza Halima, naam, umebadilisha punda? Amwambia haa. Mbona punda wako amekuwa hutushinda sisi? Na we punda tulipokuja tumetoka pamoja tukakuata nyuma, kurudi sisi tumerudi mwanzo, we tukakubakisha huko, umetoka huko na watupita namna hii. Sema hata sijui nionavyo huyu mtoto ana baraka, huyu mtoto ana baraka yake tofauti. Punda yuenda mwenyewe bila kupelekwa, ametoka naye huko hendi, memaliza. Wajua tena mtu humpeleka hayawani au gari zingine ile korofi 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 gani gari hili? Sasa kiwa ni hayawani utamtukana na ajabu. Sasa wewe mtukana hayawani, hayawani atakuwa nani hapo? Wewe mtukana hayawani umwambie punda au paka kwenda huko mshenzi. Sasa mshenzi ni nani hapo? Wewe mtukana ule hayawani ndio wewe mshenzi, maana wajua ule ni hayawani. Ha, hayawani utamtukana vipi? Halima asema nilipofika Mwenyezi Mungu akanikithirisha maziwa kwenye kifua changu. Yule asema nikimtukua huyu Muhammad, nikimweka ziwa la kushoto yuwakataa, kila nikimuingiza yuwatema, nikimweka la kulia yuwanyonya. Kumbe hili humwatia mwenzake Shaima. Shaima ukhtu Rasul min arradhaa. Halima asema walikuwa mbuzi wetu wakenda kulisha hayawani, hurudi hawana nguvu. Siku nilipoingia na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale mbuzi wetu wote wakirudi huwa wamejaa, mpaka watu wamekuwa wanazungumza wakiwaambia, nyinyi, huwaambia wale wenda kulisha hayawani wao, nyinyi hayawani mwalisha wapi? Mbona mbuzi wa Halima wameshiba? Ah, twalisha pale pale, lakini sijui hata wao wala nini. Kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakhti yake, bakhti ya yule alomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bakhti ya wale walionyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amegura huko Madina, alikuja huyu Shaima kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akainuka akamkurubisha kwa makurubisho yaliokuwa makubwa. Shaima ukhti, bakhti yake lau si mamake kuwatiliwa taufiki kumtukua Mtume swalla sallam, Shaima na Mtume wangekuwa hakuna alaka yoyote, pengine amesilimu tu sahabia basi.
Na bakhti yake yeye Halima, mpaka leo twasema katika mama zake Mtume swalla sallam mmoja ni nani? Halima Saadia. Bakhti yake kwa yeye ataitwa ni mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Halima yuwapata bahati kuambiwa mamake Mtume, je, Amina ambao leo kuna watu yasikitisha huweka darasa akataka kuthibitisha kwamba mamake Mtume na babake Mtume wataingia motoni. Sijui mwana huyo amebakia nini katika dini, sijui ana nini katika imani. Yaani wewe wadai ni shekhe uje utoe muhadhara haswa kuonesha babake Mtume na mamake Mtume ni motoni. Halikuwa. Subhanallah, subhanallah. Ewe kisha wewe wadai wampenda Mtume? Hela maneno kama hayo ya kufurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kusondesha kuko katika Uislamu. Kusondesha kuna faida kama tulivyolizungumza. Hakuna jambo katika Uislamu ila limewekewa lina faida kiafya, lina faida kisaikolojia, lina faida kila namna. Hakuna jambo tumeamrishwa ila ndani yake kuna faida, na hakuna jambo tumekatazwa ila kuna madhara. Kujua na kutojua ni sisi. Mingine Mwenyezi Mungu akatupa hikma tukaweza kuyafuata tukaona natija yake, kumbe hili na faida yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, na mingine tukayaona kumbe madhara yake ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Lakini hakuna jambo lolote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika dini yake ila ndani yake lina natija, na hakuna jambo lolote Mwenyezi Mungu ametukataza ila utakuta ndani yake lina madhara. Katika faida ya kunyonyesha, kunyonyesha kunamsaidia kumpa yule mtoto jihazul manaa. Jihazul manaa ni kifaa kinachokuwa ndani ya mwili kinachopigana na magonjwa ambao tunaweza kuita ni nini? Immunity. Kifaa ambacho kwamba chapatikana ndani ya mwili, kazi yake ni kupigana na magonjwa. Pale unaposikia mtu ana ukimwi, maana yake amekosa kile kifaa. Ile tatizo la ukimwi ni vidudu ambavyo kwamba vamaliza, ndio kwa wewe hupewa dawa za kukupa nguvu tu zamaliza. Sasa kijana akinyonyeshwa kwanza yale maziwa, kazi kubwa ya kwanza inayomfanya ni kuweza ni protection. Yale maziwa ndani yake hakuna vitamin ambayo kwamba haipatikani ndani ya maziwa. Vitamini zote ambazo kwamba zajulikana zote zimekusanywa ndani ya maziwa, na Mwenyezi Mungu huyajalia siku za joto yale maziwa yakawa baridi, siku za baridi yale maziwa yakawa moto, siku za kwanza hata hayawani hawa wa kawaida mbuzi na ng'ombe, utakuta mwanzo wakizaa kuna maziwa yakikamuliwa huitwa tamari. Sisi Kiswahili huitwa tamari, hayapikiki chai. Maziwa huwa yelo, rangi ya yelo mepesi, kwa sababu ule kijana bado ni mdogo. Wale wenye kukama hawamkami ule mbuzi au ule ng'ombe mwanzo wa kuzawa na siku zake maalumu. Maziwa yakamuliwao huwa tamari, huwa maziwa ya rangi ya yelo, yale hayapikiki chai wala hayapikiki labania. Ha? Tamari, tambari. Sisi huita tamari, Kibarao huitwa tambari. Sasa hata mwanadamu yale maziwa huwa namna hiyo. Na ajabu, waweza wewe ukaliakia letiti la mkeo, lakini mwanao huone ana raha. Mungu ameyajalia ni tamu kwa mtoto, lakini kwetu sisi kwa sababu hatukuwekewa sisi kuyanwa, ni uhasidi tu sisi huyanwa.
Mwatie naye mwanao. Wewe siku nyingine khalas kunwa wewe. Kwa hiyo jihazul manaa, leo kuna watu wanatumia dawa za vitamin, wana dawa za kuinua immunity, sijui za kukupa nini, sijui za kukupa nini. Hizi zote Mungu amezikusanya ndani ya maziwa. Na cha ajabu sasa ni kuwa yule mwanamke hafai anapoyatoa yale maziwa. Wajua mtoto akinyonya yale maziwa ni tofauti na mwanamke anapoyatoa yale maziwa. Angalia, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Wakati mtu anapokwenda kufanya istimna, masturbation, hujidhuru kwa kutoa yale yale matamaniwa lau angekuwa amekwenda kufanya kitendo cha kisharia. Haya ni mai yametoka na haya ni mai, lakini ile njia, kwa kuwa huyo ameitoa kwa njia ndivyo ilivyopangwa na Mwenyezi Mungu, yatakiwa itoke. Wewe umekwenda kulazimisha njia sio, wajidhuru wewe kisaikolojia, wajidhuru kiafia. Na ule mwanamke anayekuja akajikamua ni tofauti kiafia na yule mwanamke anayempa mtoto akafanya nini? Akanyonya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia ule mdomo ameupa uhodari wa kuweza kunyonya kiasi kitakikanacho kinyonywe. Wewe ukikamua waweza kutoa zaidi ya itakiwavyo au ukatoa sivyo, ile level isiyo level itakiwao. Na hapa wataka waelewe wanawake na sisi wanaume, Mwenyezi Mungu hayaweka badali ya kunyonya, kwa sababu walioko nyuma hoko wakati wa Mtume swalla sallam na nyuma na nyuma, hakuna ukasikia kwamba mimi siyasoma kwenye kitabu chochote cha fikihi kwamba kuna kijana amenyonyeshwa, yani amenyonyeshwa kupitia tupa. Hakuna. Utakuta maelezo yaliyokuya si karni ya mbali ya kutumia bomba, tena wamezungumzia bomba, si karni za mbali, lakini kuanzia wakati wa kina Imam Shafi mpaka kwenda kwa Mtume swalla sallam hakuna, ila ukisoma wewe utasoma ni kunyonya, kunyonya kupitia titi lile bubu lenyewe lile. Wanawake huja wakabuni fikra akasema, namnyonyesha lakini maziwa hayatoki. Urongo, muate, kwa sababu Mungu hayamuumbia badali ya kunyonya. Mungu hayaweka badali ya mabubu. Ingekuwa Mungu we hutoki mama, Mungu angetujalia sisi mababa kwambia basi ala nyonyeshe wewe babake, pengine atatoka. Lakini sasa Mungu amempangia lipi? Akiwa wewe wamnyonyesha hayatoki. Na Mungu hampi mtu maziwa ila kwa mimba, abebe mimba ndiyo azae. Hii ndio aghlab. Ni masala nadir kwa kuwa kuna mwanamke hayazaa na ana maziwa ya kuweza kufanya nini? Kunyonyesha. Sasa utakuta wanawake ni kisingizio, lakini ukweli wa mambo, amuate ule mtoto, asimpe kitu, aliye anandaa, muweke tu kwenye titi, muweke, mwisho wa kuisha yatafanya nini? Yatatoka. Lakini yeye anlia sana, kamnunulie tupa, wewe ndo muharibu, wewe ndo muharibu. Si haya mimi nimewaelezea. Angalia huyu Thuwaiba, memsondesha nani? Hamza, Masruh na Mtume, na hayeshi haya maziwa. Mwenyezi Mungu hujalia ule kijana akiekwa shuka, kila akiekwa hushuka. Sasa lakini wanawake wetu ni wavivu.
Na sababu mbili za msingi. Moja ni kwamba huyu kijana akizoea kunyonya atamkosesha ima kwenda kazini au kumkosesha kwenda harusini. Mtoto naye akizoea kunyonya naye nini? Tabu. Saa zote utakuwa saa zote ataka mabubu, saa zote ataka mabubu. Lau wanawake wangejua faida wanaofaidika wao kabla faida wanaofaidika watoto kwa kuwanyonyesha mabubu, basi hata usiku angekuwa amemwakiza nalo wakati wa kulala. Lakini uvivu umewatawala. Jingine ilikuwa, lakini sasa kidogo kukimbilia shepu au kinyonyesha nawe mabubu huwa sampuli sampuli, yabate yawe sampuli sampuli, ndivyo walivyoumba. Yakipambana na kijana yawe namna hiyo, utafanya nini? Lakini siku hizi watu hununua swa mabubu makubwa, ima kwa kujipiga sindano au kwa kutia magazeti tini, waonekane wana mijibubu mikubwa. Lakini hili la kuwa saa zote nikimzoesha mtoto kunyonya atanikosesha kwenda kazini, atanikosesha kwenda harusini, atanikosesha kwenda huku na huku. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kwamba ule mwanamke akimnyonyesha mtoto huwa amempa jihaz manaa. Pia hakuna family plan iliyokuwa mzuri na guarantee kama mwanamke kumnyonyesha mtoto awe miezi 6 yule mtoto hatogusa maji, hatotia chochote tumboni ila maziwa ya mama. Huyu guarantee miaka 2 habebi mimba. Guarantee, kwa sababu kwanza hatoona damu, hawezi kuona damu ikiwa yanyonyesha kisawasawa. Ukimwona mwanamke amezaa na amepata damu chapuchapu, jua hanyonyeshi kisawasawa. Na mwanamke hawezi kupata mimba ikiwa hajapata siku zake. Zile siku ndo zimtayarishao yeye, kwa sababu akishakupata damu ashakwambia hey, mimi niko tayari sasa kubeba. Sasa akinyonyesha kisawasawa mwanamke miaka 2, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini dhalika liman arada an yutimma arradhaa. Kama wewe wataka kukamilisha kisawasawa ni miaka 2. Ukiendelea haina tatizo, lakini usipunguze miaka 2. Kwa maana hata kama umezaa, kuna wengine mashallah akiaua huzaa tena, yani akimaliza akitwahirika tu mume tayari ameshamtweka mimba. Huyu upungufu wa kunyonyesha ndo ilimfanya abebe mimba haraka. Sikuwa mume ati ni shabshuta wala mke hushika mimba haraka, ni mke amefupiliza katika unyonyeshaji. Yatakiwa watoto wapishane miaka 2 kitwabia, watoto wapishane miaka 2, kwa sababu kitwabia anayenyonyesha kisawa sawa miaka 2 hawezi kupata nini? Mimba. Ukiona mwanamke amepata mimba less than 2 years, chini ya miaka 2, ni kuwa alikuwa ana taksir, ufupilisho, hakukamilisha mpangilio wa kunyonyesha utakiwavo. Lakini akifanya itakiwavo, uchache miezi 6 usimgusishe kitu kinachoitwa chochote, sijui mafuta ya mbono, sijui ankulaiye madawa. Angalia kwenye maziwa Mungu ameweka kila kitu, kila kitu Mungu amekiweka kwenye yale maziwa. Akishikwa na homa, dawa iko kwenye maziwa. Akiumwa na kitwa, dawa iko kwenye maziwa. Akiwa uharisha, dawa iko kwenye maziwa. Kila kitu kimewekwa pale, lakini sisi twababaika.
Kadhalika katika faida za kunyonyesha, wadhaiful mukhi wa sulukihi, yale maziwa yana kazi kwenda kumtengeza mtoto bongo na tabia, humtengeza bongo, yani lile bongo mara nyingi hurekebishwa na maziwa, na tabia mtoto hutukua kupitia kwenye maziwa. Wale watoto ambao hawakunyonya kwa mama zao sana utawakuta wana upungufu wa tabia ya mama yao. Sasa in khairan fa khairun, ikiwa ule mama ni mzuri na wale vijana huinukia na tabia nzuri, na ikiwa mbovu, lakini kutengeza ile tabia, ile tabia kukreatiwa hupitia kwa mfumo wa maziwa. Ule mmoja aliulizwa, ni tabia gani ambayo kwamba wewe uko nayo hupendi watoto wako wawe nayo? Asema kuwa mlevi. Akamwambia ina maana wewe ni mlevi? Sema a, sipendi watoto wako. Mimi nimekuuliza ni tabia gani ambayo kwamba wewe uko nayo hupendi watoto wako wawe nayo. Sasa shati utae tabia wewe uko nayo kwanza. Asema sipendi wawe walevi, maana yake mimi si mimi yani. Kwa hiyo tabia mara nyingi hutukua kupitia maziwa ya mama. Kadhalika ule ubongo kuutengeza ukawa ni bongo la kuhesabika halina kasoro, kazi kubwa yafanywa na maziwa. Kadhalika kuinukia mtoto na afia. Watoto wengi huinukia na watoto wengi wanyonyao kwa mama zao huinukia na afia mzuri sana. Kila kinyonya sana huinukia na afia sana. Afia si unene. Maanake kuna mijana ukiiona mibofu bofu, henda pengine ikawa ni imefurishwa na kina Cerelac sijui na nini na nini, lakini kijana chenyewe ukikipima hakuna chochote, ukimwangalia damu hana chochote. Wewe umeniona mimi hivi nilivyo? Mimi leo twende hospitali nitapatikana na damu ya zaidi. Naweza kuleta jitu zaidi, pana zaidi ya meza hapo kwamba lina upungufu wa pointi 2. Mi kawaida every kwa mwaka hudonate mara 2. Afia. Na mimi nilibahatika nimenyonya kwa mamangu vizuri, alhamdulillah. Kwa hiyo afia, ule mtoto kuinukia na afia sana husababishwa kwa kupitia nini? Kunyonya kwa nani? Maziwa ya mama. Kwa hiyo mamama wahimizwe sana. Kadhalika watoto wanaopenda kunyonya kwa mama zao huwa wana usingizi wa mpangilio kuliko wale watoto wanyonyao tupa na zitu zingine. Wale wanyonyeshwao matiti, kifua cha mama, huwa wana usingizi wa mpangilio. Na katika nidhamu nzuri, watu hupenda kulaza watoto mtana. Si uzuri kumlaza mtoto mtana kisha akakwambia usiku halali. Sasa wewe umemfanya wewe ni fiha saa zote ulele tu. Mtana mtoto teza naye, kila akitaka kulala jaribu hi, hi. Lakini wewe pia huna time, wataka alale ili na wewe upate kuangalia kipindi. Jamanini, tafadhalini waume, kabla mke wako hayakwambia natamani mtoto, hakikisha atamlea vipi. Mke wangu, uko tayari kubeba mimba? Uko tayari kuata maharusi? Uko tayari kuata majukumu? Uko tayari kutokwenda sijui kumwangalia nani, kumwangalia nani? Jukumu la mtoto.
Mama alokuwa na mtoto mdogo, jukumu lake ni kumwangalia yule mtoto. Tusiwalaze watoto mtana, watatusumbua usiku. Wajaalna leila wajaalna nahara, halas. Wewe wapanga, mtoto hapangi, lakini ni kawaida akilala mtana hatolala usiku. Sio utazengea mtu, ustadh, mwanangu halali mtana sijui nani. Manake unajua kuna watu wakosea wao katika mipangilio, kisha wataka wewe watafutie suluhisho. Hawa wana usumbufu, mtoto wangu halali halali, au mtoto yuwalia. Sasa kuna mtoto asipolia sitakuwa maiti huyo. Manake mtoto haisi kuita, haisi kuteka, ajua kulia tu. We angalia kitu cha kwanza mtoto akizaliwa ufanya nini? Kulia. Haswa wanawake. Miskini wanawake hulia wakizaliwa. Mwanamke hulia akiolewa, hulia. Akienda kwa mumewe hulia. Mama maana mwanamke anazilio karibia saba. Miskini. Hiyo uolewa. Wewe ulimuona bwana harusi ulia? Umewahi kumuona bwana harusi ulia? Niambia siku moja tu kamaona mtu ulia ni harusi yangu leo. Yule bwana harusi. Lakini bibi harusi miskini hutoka enda kwa mumewe kilio. Akipekwa leba kuzaa kilio. Akizaliwa yeye kilio. Ha! Na watu wa pili wenye usumbufu, kuna watu wao tafikiri mitume, akiota atakatafsiri. Wallahi sasa jana ninaotaka, yani wewe ndoto yako haiwezi kuwa haina maana. Shati, yani yeye ndoto yake kama ndoto ya mitume, maanake ndoto za mitume ndo zenye nini? Mazingatiwa. Wewe akiinuka tu jana ninaota kadhaa ustadhi, maana yake ni nini? Maana yake ndo wafa wewe. Wallahi ya akhi, si kila ndoto lazima ipate tafsiri yake. Ndo na ndoto ambayo kitu hakiingiliki akilini. Jana namuona mamangu ambaye nkufa zamani. Sasa ndo alhamdulillah, shukuru muona, alikuwa anataka umuone na ukine ndo uniambie ustadhi, mimi nimeota ibilisi imetoa peponi hapo. Hiyo ndoto hiyo. Lakini kwa hiyo moja katika faida ya kumnyonyesha mtoto ni naumun afdal, yani mtoto yualala, kwa sababu maziwa, wajua usingizi kuna hormone fulani. Ona wewe, niliwahi kuzungumzia hapa, ukila hakuna kitu kinachokupa usingizi kama kula chakula cha mafuta mafuta. Ukila vitu za mafuta mafuta, spices spices. Wewe angalia watu wakila biriani siku ile, kila mmoja wataka kufanya nini? Au kila pilau, kila mmoja baada yake kwambia kipilau hichi taka uwe huna kazi. Si pilau kwamba yale ma spices yapandisha gesi nyingi kwenye ubongo, ile asabi dimag, ile mishipa ya bongo tataraha, hulainika. Ikilainika khalas, mato utakuwa tena uoni tena, wataka kulala tu. Sasa maziwa ya mama yanao kitu kama hicho ya ule mtoto akinwa tayari. We angalia watoto wengi utamwona unyonya unyonya, mara ule amepotea. Mama atakishtuka ule na bubu likopokea, ulele huyu, kwa sababu yale maziwa ni kama yametiwa dawa ya nini? Dawa ya usingizi. Na mamama watahadhari wanyonyeshao, haswa siku hizi vitu vya chemical ni nyingi. Wewe wanyonyesha, wende ukashike kifua chako. Baada uzuri siku hizi, kabla hujanyonyesha uwe na kitambara angalau kina maji, ufanye nini? Jifute. Hata nakumbuka kuna kisa kimoya, kuna bwana mmoja alioa mwanamke. Ule mwanamke alikuwa ana mtoto, alimpata na mimba, lakini akampenda akamuoa. Lakini sasa kawa huona aibu kuishi na mtoto ambaye kwamba si wake. Akawa hupanga njama namna gani nitammaliza huyu mtoto, kero bwana, mimi nitalea mtoto si wangu. Siku hiyo mkewe amelala, akatukua sumu akampaka kwenye mawele, kwenye zile ziembo za kunyonyesha.
Akatoka kwenda kazini, ayua akimnyonyesha ule mtoto, mtoto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ule bwana akatoka akaenda kazini, akia huona nyumbani kwake watu tele. Kunani? Ambiwa kuna msiba. Nani amekufa? Ambiwa ule askari mlinzi. Si umefahamu? Kumbe ule mama alikimnyonyesha na mlinzi. Sijui umefahamu hapo? Hatari sasa. Kwa hiyo mmoja kinachosaidia katika faida ya yule mtoto kunyonya ni kuwa atakuwa atapata usingizi ambao kwamba ni murih, usingizi mzuri. Kadhalika jambo, faida nyingine atakao kuipata, ataghdhiya almutawazina. Wajua kula pia, maana kuna watu wana program ya feeding, program ya lisho. Sio bora kula, kula ni kula kuliokuwa bora. Mtume swalla sallam asemaje? Nahnu qaumun la naakula hatta najua, hatuli mpaka tusikie ndaa. Sio kula tu saa zote. Wa idha akalna, na tukila, la nashba. Na hadithi hii ni Mtume swalla sallam aliyetewa zawadi mke na mafuta na chakula na tabibu. Akamregesha ule tabibu, akaulizwa nini, akasema hatuna haja ya tabibu, kwa sababu sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi, na maradhi mingi husababishwa na nini? Kushiba. Kushiba ndo maradhi mingi, yani kutakana. Sisi unena kutakana. Wewe usione umepata ukiekewa chakula mimina tu, mimina tu, tena kipili, kibiri kitamu, sijui mpishi kutoka Malindi huyu, hey, itakukosti. Sikia umepindwa huku, umepindwa huku, biriani ya 500 ndio ukatoa 5,000. Maradhi mingi huletwa mina tuhma, kuzimbizwa, sile sana. Na ndio kaona katika kula tumewekewa nidhamu ya kukaa, ili ile nidhamu ile ya sunna ukiikaa wewe ukila kwa kukaa, kula kwenye meza si siha. Wajua ukila kwenye meza namna hii huwa matumbo umeyaachia, mimina mimina, ukiinuka kumbe ninashiba bwana, hata sijui kama ninashiba namna hii. Lakini ukikaa ukainua guu lako la kulia, wayafinya yale maida. Wala wewe utaona umeshiba, ukiinuka kumbe kuna space ulikuwa umeifinya, sasa imefanya nini? Kile chakula kimefanya nini? Kimeshuka. Sasa mtoto akiwa atakuwa anyonya, basi humfanya pia ile programu yake ya kula iwe ni mutawazina. Na la muhimu zaidi, yule mtoto anaponyonyeshwa na mamake ajue taazizu tarabuti baina al-ummi wa tifli, huifanya strong ile relation baina ya mama na baina ya ule mtoto. Watoto walionyonyeshwa na mama zao huwa wana mapenzi zaidi. Ni nadira, yawezekana mtoto akanyonyeshwa na asimthamini mama, lakini si aghlabu. Aghlabu mtoto alonyonya huwa ana ghera zaidi na mamake kushinda ule ambaye hakunyonya kwa mamake. Unaambia lakini si amekaa tumboni. Bado ingekuwa kukaa tumboni yatosha, Mungu hangemwekea na maziwa. Mungu hangemwekea na maziwa. Kwa hiyo yale maziwa pale mtoto anapokunywa yale maziwa, kwanza wale watoto mara nyingi yatakiwa mama akimnyonyesha mtoto ampe nafasi ule mtoto kumwangalia mama. Kuna wanawake wapenda kuwatia watoto wafinike namna hii, umemkosesha ule mtoto kukutazama wewe. Nini? Ataka kukaa mbele ya TV, angalie TV na huku yanyonyesha. Hataki watu wamuone. Ingia chumbani, ijiachie pale unapomnyonyesha, ili ule mtoto apate kufanya nini? Yule mtoto yuwakuangalia na wajua sisi tuamini, sisi tuamini, utasema first sight first, na tuna misemo yamenenwa mpaka tukaamini kwamba jito halidanganyi, si ndio?
Na si jito, moyo. Jito la kuangalia kwa moyo halidanganyi. Waweza mkaangaliana na mtu mukatiana athari ya ajabu. Wewe umekaa tu ukamwangalia mwenzako naye akakuangalia wewe, ukatoka ukawa wewe wamfikiria yeye na yeye yuwakufikiria. Hamukuzungumza, hamukuambiana, lakini ni mato tu yameweza kuonana yakapeana nini? Sign. Sasa ule mtoto anapokuangalia tena, ule mama naye awe uzuri saa zote yuwamwangalia ule mwanawe, akimwona yumwangalia naye amwangalie, yuwasoma vitu vingi kwako wewe, yuwapokea vitu vingi, haswa heartbeat. Heartbeat. Unapomnyonyesha yule mtoto anaisoma heartbeat zaidi ya kitu kingine. Ndipo yule mama anapotukuliwa na mtu mwingine ukamwona amelia, akibebwa na mamake tu hajamwambia chochote, amenyamaza. Ingawa haya ni maudhui nayo pia kwingi yanapotegemea kumnyamazisha mtoto ni relation, sikitiko lako juu ya watoto. Ukiwa una tabia ya sikitiko kwa watoto, hata mtoto hukumzaa wewe ukimshika atanyamaa. Na ukiwa una tabia ya kukereka kereka na watoto, hata mtoto wako ukimshika atalia. So nene, hili toto halina imani, halinipendi mimi. Ni wewe ulikosa mapenzi juu ya watoto. Lakini mwenye mapenzi juu ya watoto, hata akaletewa mtoto wa kutoka China akimshika tu, utafikiri amjua. Waweza kufanya wasiwasi usema si kwa mbabake huyu. Kweli mbabake kimapenzi, we mbaba tu umezaa lakini huna mapenzi. Kuna watu hawana mapenzi watoto. Tena kuna watu wengine hujisifu, mimi jana watoto wadogo wadogo vile vile changa changa. Ha! Watu wangekuwa kama wewe na wewe leo hungelelewa wewe. Penda watoto. Hizi ni baadhi ya faida ambazo kwamba zafungamana na masala ya kunyonyesha. Hapa tutakoma insha Allah taala. Wiki ijayo tutaendelea kuanza kuingia huu mlango wa kunyonyesha. Ni nini kunyonyesha na katika Uislamu ina masala gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah.